Kujidharau ni hali ya kujiona haustahili, ni hali ya kujiona mnyonge. Unaweza ukajikuta umefanya jambo fulani, na baada ya kufanya jambo fulani, lile jambo lisilete matokeo vile ulihitaji ama vile ulitarajia ama vile ulipenda. Wakati mwingine hata vile ambavyo wengine ulitamani wayaone yale matokeo. Sasa yale matokeo pindi yanaenda kuonekana kuwa ni ya tofauti, ama wewe kuyaona kuwa ni ya tofauti, inaanza kuumba hali ya kujiona au si nafasi yangu ile, au sikutakiwa kuwa pale, au sikustahili kukaa kwenye nafasi ile, mbona nimefanya nimeshindwa, mbona sikujaa katika ile nafasi na kile nilikuwa nafanya. Mlolongo wa mawazo ya kujirudia rudia juu ya kujishusha thamani, juu ya kujiondolea thamani katika uwepo wako, unazalisha hali ama tendo la kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alikuja akasemaga tu dada, Bwana Yesu asifiwe. Dada, tunaweza tukafanya maisha, tunaweza tukapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali inapojirudia kwa muda mrefu kwa mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, inavyojirudia kwa muda mrefu kwa mwanamke, miaka inaenda inaenda, anaanza kujitathmini. Anapoanza kujitathmini, anaanza kujikompea, kujifananisha na watu wengine. Anapoanza kujifananisha na watu wengine, anajikuta anawapa credit, tuseme thamani kwa namna moja au nyingine. Unajikuta ama anajikuta anaanza kuwapa thamani watu wengine ambao wakati huo yeye anaiondoa hiyo thamani ya kwamba astahili, anayestahili ni fulani, ndio sababu fulani alipiga hatua katika hali alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unamjikuta mtu anajitathmini, anajiangalia. Wakati mwingine anaweza akatumia mavazi alionayo, au kwa sababu sina keshi, au navaa vibaya. Unajua kusikiaga mtu anauliza uliza mara hivi, mama Mshaneti, natokelezea, navaa vizuri. Yote anauliza uliza ili apate kujielewa kwamba yupo sahihi hivi mbele za watu, mbona apati mashiko kama wengine wanavyopata mashiko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inajikutaga hata kwa wakaka, maana msiseme tu wadada. Wakaka ndo hivyo, unajikuta kajitahidi katuma maombi kwa fulani, fulani akamwambia mjitathmini vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jibu linakuja, mjitathmini vizuri. Sasa ile jitathmini vizuri inapokuja, vipi, ameona nini kwangu? Mbona ananiambia nijitathmini? Kwa hiyo usipokuwa makini, ile hali ya kujitathmini itaendelea kusema ndani yako. Inavyoendelea kurudia kusema, kusema, na wewe ukairuhusu iendelee kusema na kusema na kusema, inaumba kongwa la wewe kujishusha thamani ama kujiondoa katika nafasi ambayo ulikuwa unastahili kuwako. Unajikuta moja kwa moja unaumba ndani hali ya kujidharau. Sikiliza, kabla ya mtu kudharaulika kwanza, aliumba kwanza kujidharau ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo nakwambia kwa wakaka, unakuta katuma katuma katuma, anapotuma anaambiwa mjitathmini. Umejiangalia vizuri we kaka? Sasa inabidi urudi nyuma kweli, uanze kufanyeje? Kujitathmini. Unaanza kujiangalia kweli vizuri, maana huenda ulikuwa hujajiangalia vizuri. Kwa kila ukijiangalia vizuri, we unafaa wakati mwingine hata zaidi ya wengine waliopata hiyo nafasi unaofikiri wewe unaweza kuikosa. Lakini unaweza ukajikuta unaanza kujishusha thamani na kujiondolea thamani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuumba hali ya kujidharau ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haujaonaga mtu yuko nyumbani, ukiangalia ni muombaji mzuri, na ukifunuliwa na Mungu unaona kabisa kuna kipawa ndani yake hata cha uponyaji hata cha miujiza ndani yake. Lakini ukimuona hapa, yamkini unamuonaga tu anaimba wakati fulani. Lakini pamoja na kumuona anaimba, akiwa nyumbani yamkini limetokea tatizo, unamkuta yeye kuchukua hatua juu ya hilo tatizo, hachukui hatua. Utaona atapiga simu, mtumishi Alfayo, mama Mshandete, dada Bena, Bwana Yesu asifiwe, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, mchungaji. Nia asaidiwe maombi juu ya kile anafanyaje kilichomkuta. Bwana asifiwe. Asaidiwe maombi juu ya kile kilichomkuta, maana tayari automatic yeye ameshajivua kustahili, amejiona nafasi hii aidha ya kuomba ama kuombea sio ya kwake tena. Kuna watu wanaweza wakakutazama, na katika kukutazama kwao wakakukutazama wewe katika hali ya kukuona haufai, haustahili. Unanielewa? Nitoe mfano huu. Ushakuona mtu amekaa hapa kila akijitahidi, labda anaimba, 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 kuna wakati anapata kigugumizi hivyo hivyo, lakini walio wengi wanamwangalia, na akipata kigugumizi wakati anaimba watu wanafanyaje? Wanamuona. Sasa wanaomuona, kunao wanaomuona katika hali ya kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kunao wanaomwangalia katika hali ya kumtia moyo. Ushaonaga yale macho ya kumtia moyo, kama mtu anakuambia endelea, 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 usiache. Na kuna jicho lingine, hilo jicho Mungu aniepushe nayo, sijui niliwekeje. Kuna jicho lingine linakukodolea, yani linakuonesha kabisa umekosea, si utoke, si utoke. Yani unaona kabisa huyu mtu anasema ndani, toka, wachi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni macho yanayotazama katika taswira ya kukudharau, katika taswira yafanyaje? Ya kukudharau, ya kukuondoa kwenye position, ya kukutoa kwenye nafasi ulioko. Yale macho yanayopokutazama, usipokuwa makini, ukiyapokea yale macho yanayokutazama katika taswira ya kukudharau, utaanza kujikuta unajitathmini na wewe unajitoa alama. Kwa kujidharau kwa namna nyingine kunaweza kukaja kwenye maisha ya mtu kulingana na taswira watu wanayotumia kumtazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa makini, kile unachokifanya, kile unachoendelea nacho, ukiruhusu macho mengi yanayokutazama kwa dharau yapate nafasi juu yako, uyazingatie hayo, hakika unaweza ukajikuta unaishi na kutembea sawa sawa na wale wanavyokutazama kwa namna ya dharau. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tuwatie moyo hata watoto. Mtoto amekuja na sifuri kutoka shule, kaja na sifuri, usianze kumwambia wewe mbona bogus. Wewe hilo likichwa umelitoa wapi wewe? Kichwa kama la shangazi yako. Yani nilijua tu tabia za shangazi, bichwa la shangazi ukimwangalia ni shangazi mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha mtoto badala ya kumtia moyo, kaja na liziro, badala ya kumtia moyo, usiogope mwanangu, ninajua hapa umeanguka kutokana tu, najua ukwenda shule siku kadhaa au vile ulivyokuwa unaumwa, lakini we ni zaidi ya mshindi, we uko vizuri. Na uhakika sasa hivi ukikaza katika masomo, ukijitathmini vizuri na ukakaza katika masomo, nafasi yako iko pale pale, hakuna mtu amekuchukulia nafasi. Unaweza ukashangaa huyo mtoto baadaye matokeo anayokuja nayo sio matokeo atakuja nayo awali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwangalia huyo mtoto ukamtazama, ukaanza kumfananisha na watu waliofeli, ukamdharau, ukamuona hafai, hastahili, sikiliza, utavuna hicho. Utakuja kukivuna kwa mtoto wako hivyo. Maana kama mzazi utakapomdharau, akitoka hapo lazima ajitathmini. Ni nani mwingine wa kumtia moyo zaidi ya mzazi? Ategemee kupata kampani za majirani ndio aambie uko vizuri. Kama mzazi utasema bogus, elewa huko nje mama yake mwenyewe kamshindwa. Mama yake kamshindwa.
Wewe ni nani hasa? Wewe ni nani? Kashindikana kwenye familia yake, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hali ya kujidharau tunaweza tukajikuta tunaiumba kwenye familia tunazotoka. Mtoto akianza kuumbiwa hali ya kujidharau katika familia, elewa moja kwa moja atapopiga hatua kutoka hapo, anapoingia mtaani, asipokuwa makini, anaondoka na hilo kongwa la kujidharau alilovikwa katika familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuanzia siku ya leo, anza kujipa tathmini na kuangalia mwelekeo wako katika hali ya ubora, sio katika hali ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiangalie wakati ulionao, ina maana kuna mambo yaliyopita yaliyotendeka, ukayaangalia, ukayaona au kavi, au kavi, au kavi. Kwa sababu umeyatazama na ukaona au kavi, haustahili kuwepo pale, hiyo hali ya kujidharau ndio inachukua nini? Nafasi. Haiji kutokana na hiki kilicho sasa hivi. Hiki unachofanya sasa hivi kinaweza kusababisha matokeo ya wewe baadaye kujidharau katika hicho unachofanya kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kujidharau kunakuja kutokana aidha kujitathmini au kutathminiwa na mtu ama na watu wakatazama wakaona hufai ama hustahili kuwa katika nafasi ama sehemu husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili upigane na hii hali, sikiliza alafu kitunze vizuri. Usiangalie mambo yaliyopita juu ya maisha yako katika hali. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mambo yaliyopita katika maisha yako katika hali ya majuto. Usiangalie mambo yoyote yaliyopita, tathmini yoyote utakayoifanya juu ya maisha yako, usiangalie ama usiitazame hiyo tathmini katika hali ya kujuta. Pili, wakati ulionao sasa utazame kama ndio wakati pekee wa kuyatokeza yale mambo yaliyoshindikana nyakati za nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ulionayo sasa itazame kama au fursa pekee ya kuyafanya ama kuyatenda yale yaliyoshindikana katika nyakati zilizopita. Na wakati unaokuja, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaokuja utazame kwa imani thabiti bila kutia hofu yoyote juu ya yale unayoyatarajia, juu ya yale uliyoyapanga ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, usipoziangalia hizi nyakati zote tatu kwa pamoja, utajitathmini katika hali ya kujidharau. Wakati unaokuja ni wakati wa muhimu kwako, maana wakati unaokuja unaweza kukupa tathmini yako ya sasa hivi. Tunaelewana hiyo lugha? Wakati unaokuja unaweza ukakupa tathmini ya wakati ulionao sasa hivi. Ndio maana ili usiweze kuingiza roho ya kujidharau ndani yako, unatakiwa hizi nyakati zote tatu zipime na ujue namna ya kutembea nazo. Maana ukiishi tu wakati uliopo bila kutazamia nyakati zijazo, ina maana nyakati zijazo, maana nyakati zijazo zipo mikononi mwa Mungu. Na kwa kuwa zipo mikononi mwa Mungu, tunazifikiria kwa njia ya nguvu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuzifikia kwa nguvu ya imani, tunatakiwa tuue hofu inayozalishwa na adui ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pindi tutakapoua hofu ambayo adui anaizalisha, tutautazama wakati ujao.
Na nyimbo inasemaga na utazama na kucheka wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema na utazama na kucheka wakati ujao? Maana amejipa tathmini juu ya wakati alionao kwamba atapambana, atapigana, yale aliyoshindikana nyakati za nyuma hataziangalia, hataangalia, hatajuta, bali atatengeneza wakati alionao sasa ili umzalishie wakati unaokuja ulio bora juu yake, juu ya uzao wake, juu ya watoto wake, juu ya huduma, hata juu ya vipawa alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mbele, kwa nini ujute kujikwaa kwako? Si kufahamu. Kwa nini ujute kujikwaa kwako? Hapa ndo mahali ambapo maisha ya watu wengi yanawafanya wakae mahali pamoja miaka nenda miaka rudi, maana wanarudia kuangalia kile kisiki kilichowafanya wakwae. Wanaliangalia lile jiwe la kukwaza lililofanya wajikwaze, baada ya kutathmini. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lililopita lichukulie kama tathmini ya kukujenga na kukukomaza kwa ajili ya wakati unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Sauli kutoka kuwa Sauli, ulisikia tena akiitwa Sauli? Ulisikia tena akikamata wana wa Mungu na kuwafunga? Ulisikia akishuhudia watake kupigwa mawe? Maana alitazama na kutathmini makosa aliyofanya. Alitazama na kutathmini namna alilitenda kanisa na kuliudhi kanisa kama Kristo alivyomtokea na kumwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Alivyotathmini akasema, kuanzia sasa nitasimama, kuanzia sasa sitakubali tena kujuta, sitakubali tena kurudi nyuma, sitakubali tena watu wanitazame katika taswira ile ile ya uuaji, katika taswira ile ile ya kushindwa, katika taswira ile ile ya kutokujali, lakini kuanzia sasa nitaanza kutazamika na watu katika taswira ya ushindi, kutokeza mambo yanayoeleweka, kutokeza mambo yanayofaa hata katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Stefano kama tulivyotoka kumtazama. Nani? Filipo. Filipo alichaguliwa kama shemasi, hakujitazama kama shemasi. Hakujitazama kama shemasi. Yamkini wewe unaimba tu, unasema mi maombi ya kina nani bwana? Maombi ya wale kule kina Mama Kelly, maombi ya kina fulani, kina Felician, maombi ya kina fulani. Mimi nimekuja kuimba. Nikiomba sana sauti inafanyeje? Inakwakwa, inaparara. Yaani ushajitoa kwenye maombi. Maana Mungu hakuweka option katika kuomba. Alisema ombeni. Ombeni nanyi mtapewa. Sio imbeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Kama maombi yako utapeleka kwenye kuimba, anza sasa kuwa unatunga nyimbo kwa ajili ya kukupa mambo mapya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo jitathmini, anza kuchukua nini? Anza kuchukua hatua. Toka kwenye kongwa ulilojivika. Toka kwenye kongwa iwe la kifamilia. Toka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Toka hapo. Achana na majuto. Majuto ndiyo yatakufanya ujidharau. Majuto ndiyo yatakufanya ujidharau. Jiamini. Jipe moyo wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo wa nini? Wa ushindi. Jipe moyo wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine spiritually huwezi kuyapata pasina kujenga hali ya kujiamini ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kitu nikwambie. Mnakumbuka kuna watu wanamfahamu Samia kabla hajawa rais. Achana na kuwa hapa makamu wa rais akapata neema ya kuwa rais. Kuna mtu anamfahamu Samia before hajawa rais na before hajawa na Magufuli. Kuna mtu anamfahamu vizuri? Kuna mtu anamfahamu vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amepata historia yake vizuri? Sikiliza. Samia kama Samia, hata ukiangalia wakati wa Magufuli, ni mtu alikuwa na maamuzi ya nguvu yasiyo ya kawaida. Haijalishi tu kwamba Kile kiti alichokuwepo unasema amekipata kama favor kutokana na katiba. No. Hapana. Katika maisha kunaga jambo la bahati mbaya. Katika maisha, narudia tena, hakuna jambo la nini? La bahati mbaya. Ondoa kichwani, kuna jambo linaitwa bahati mbaya, liondoe. Kila jambo unaloliona chini ya jua limekusudiwa. Kila unaloliona chini ya jua limekusudiwa. Kama Biblia inavyosema, muda na bahati wapata wote. Muda na bahati wapata wote. Sio bahati wapata wote. Muda pamoja na nani? Na bahati vinawafikia wote. Bahati inapotokea, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nichukulie hao wanaochezaga michezo ya nani? Nini, wanabeti. Maana siku hizi kuna betting za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaochezaga betting, Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona amepata, jua alikuwa na beti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yale wanaita bahati nasibu. Ukimwona kacheza bahati nasibu kashinda, jua alikuwaga anacheza. Ukiona message imekuja, mtu anapigiwa simu, we fulani, hey. Unakaa wapi? Anakaa Mwanza hapa. Niko Bariadi. Bondeni bondeni huko naendelea kulima mpunga. Umeiangalia simu yako sasa hivi? Nimesikia tu message sijaiangalia. Hebu angalia. Hakuja kuangalia. Unashangaa mtu anapiga kelele. Vipi? Naona nimeshinda, nimeingiziwa milioni 220. Anaambiwa hiyo hela ni ya kwako. Sasa sikiliza, fika ofisi zetu ziko mahali fulani fulani. Unashangaa mtu anapiga kelele. Haikuja hivi pa. Aliingia kwenye hiyo fursa, alicheza muda na bahati. Ule muda alionao aliutumia kwenye kufanya hicho. Sikwambii ucheze gambling. Na kutolea mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutolea mfano. Jambo lolote linapomkuta mtu, kaa naye, ongea naye, atakwambia. Na akikwambia utafika hatua utasema huyu alistahili. Serious, ukikaa naye atakueleza namna gani kalipata. Ingawa wewe wa nje ukiangalia unaweza kuona. Ndio maana tunatakiwa tutathmini muda uliopita, maana muda uliopita ulibeba fursa. Bwana Yesu asifiwe. Na muda tulionao sasa hivi pia umebeba fursa, na muda unaokuja pia umebeba fursa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Usijidharau, usijidharau. Jitathmini pale ulipojikwaa. Ina maana ile hali ilikunyima ukakosa fursa ile, kumiliki fursa ile, umeshaijua. Kwa kuwa umeifahamu, ishi sasa ili ukae mkao, yani unakaa tayari tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda ulionao, kaa mkao mkao, kaa tayari tayari, maana wakati wowote fursa inaweza ikaibuka ili ufanyie kazi fursa inayoibuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo lake lilifika hali ya kukoma, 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 kuconceive. Lakini Bwana pamoja na hali aliyokuwa nayo Sara, akamwambia uzao wako ni mkubwa na ni mwingi zaidi ya nyota za angani. Hakutazama Sara vile anajitazama. Hakutazama vile watu wakimnyoshea vidole Sara na kumuona kwamba yeye imeshatoka, we ni mgumba, kwa wenu tunaujua, kuna wagumba wa kutosha, na we ni miongoni mwa familia uliozaliwa katika hali ya ugumba, hutazaa chochote. Hayo maneno utazidi kuyasema na hutapata chochote. Sara hakuangalia hicho. Hata ilipofika hatua malaika wanakuja na wanamsemea wakimwambia mwakani muda kama huu utapata mtoto, bado Sara alicheka, lakini ndani ya moyo wake bado alikuwa anaamini Mungu aliyeniita, Mungu aliyetutoa katika nchi ile anaweza kututendea yale mambo anayotaka kututendea. Wewe una miaka mingapi? Umri ulionao Bado Mungu amekupa neema, mayai unayo. Kwa nini unakata tamaa mapema? Kwa nini ukate tamaa mapema? Ugonjwa ulionao. Hapa tunamsoma Filipo. Tunaambiwa viwete walitembea, mabubu walisema na viziwi walisikia. Na anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Ikiwa yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, ni jambo gani gumu kwake? Lipi analoshindwa kulifanya? Lipi analoshindwa kulitenda? Je, ni hasara fupi fupi unazozipata kwenye kazi yako? Ni vile ambavyo unaona tathmini ya maisha imekuwa ngumu kwa watu wengi, nawe ukajivika kwenye tathmini hiyo ya kwamba siwezi kutokana na jamii na ulimwengu unavyotazama. Yeye anasema ni mfinyanzi. Anaweza kukufinyanga upya. Anaweza kukufanya upya. Ndoa iliyoharibika anaweza kuifanya upya. Hali iliyopoteza tumaini anaweza kuifanya tena upya. Vipawa vilivyokufa na karama zilizokufa anaweza tena kuziinua kwa upya.